Game ya leo Maresca ametuangusha manzee. Hii kikombe naye hii kitu pia inakuanga swara kwetu hatuibebangi. Guardiola aliibeba mara mbili tukipiga Man U na Liverpool, but ilikuwa penalty. At least tumekuwa tukitolewa kwa penalty, lakini Maresca amepigwa kabla ya 90. Hii ametuangusha. Heri tungepigwa na tuende tutolewe at least hata kwa penalty ingekuwa sawa. Ya pili, hii game Maresca amecheza, hii si game ya Man City. Hii ametuangusha kabisa kwa sababu how comes unacheza na Khusanov number 2? Haijawahi fanyika. Unacheza na Kovacic ndio number 6. Imewahi fanyika wapi? Kovacic anafaa acheze number 8. Elliot Anderson angeanza bench kwanza asome game venye iko. Nani ako fit? Ai, ya Maresca unatunyima amani bana, unatunyima amani sisi kama Man City. Kama ndio mentality tutakuja nayo kwa Premier League, sisi tunaomba tu usianze league, wachana nayo kabisa. Nico Gonzalez ako fit, anafaa acheze namba 6. Huu unacheza na nani? Kovacic. Hii haiwezi. Ya pili, sub umefanya ni sub mbaya. Ungetoa Semenyo ulete Rayan Cherki, Foden acheze namba 11 ama 7. Ningekuwa better kidogo. Kitu ingine Man City mmekuja kutukosea kabisa ni kuachilia goalkeeper James Trafford akaenda. Ule ndo alikuwa kipa wetu number 1. Huyu Donnarumma walimuoverrate akiwa PSG. Huyu si Donnarumma wa PSG. Ile ni season ilimkubali. Huyu goalkeeper muache, mungeacha aende, nani abaki hapo hivyo. Trafford. So mimi niki Maresca, angalia venye utatufanya next season ligi inaanza. Najua umepigwa umelearn kitu, lakini jipange. Ligi ikianza usituanzie na hii matokeo tafadhali. Tunakuomba, we ndio kocha wetu. Najua unafanana na Guardiola juu hata kipara uko nayo, lakini kitu moja ndio ujui yenye ufuati ya Guardiola alikuwa anafanya ni kupanga game. Panga game vizuri, tushinde game. Hii ni timu kubwa, ni timu ilikuwa imezoea vikombe kabisa. Hii ni aibu. Tunapigwaje 3-0 90? Tunatolewangwa penalty man.